Wenye akili nyingi huwa hawashughuliki na kile wanachokifanya leo kinawaburudisha kiwango gani. Wenye akili nyingi huwa wanashughulika na kile wanachokifanya leo kinawapeleka wapi. Wenye akili nyingi huwa wana uwezo wa kuona matokeo na wanakuwa radhi kuvumilia maumivu au mateso ya namna mbalimbali ili wayataabikie matokeo fulani. Wasio na akili hudhani maisha yao ya kujiendekeza na kufanana na watu wengine waliojiendekeza ni maisha rahisi au ni maisha ambayo hakuna kitu kinachowabana moja kwa moja. Naongea hivyo kwa sababu kipande kubwa cha wanadamu leo ukiwaambia wapatikane kanisani kila siku waombe au wafunge, wanadamu hawa huona mfumo wa maisha ni mfumo wa kitesaji. Ukimwambia mwanadamu aishi maisha safi, asishuhudiwe dhambi yoyote na wala asiwe na dhambi sirini au hadharani, simu yake iokoke, kama ni kompyuta yake iokoke, meseji zake ziokoke, vitu anavyoviangalia viokoke, mwanadamu huyu huona anakuwa anafinywa uhuru wake. Lakini kwa sehemu kubwa wanadamu ambao wanao sasa uhuru wa kuangalia chochote, kukaa popote, hawapatikani ibadani, wanaonekana wana uhuru, ila ni uhuru ambao wanakuwa wanapotea sana. Wale ambao tumechagua njia ya kuishi katika kanuni za Mungu, kuishi katika kanuni za Biblia, tunaonekana tumechagua njia ya kujifinya, ila tukiwa tuna akili nyingi tumechagua kumfuata Kristo na njia zake, tukiwa tumepiga hesabu ya mbali ya kwamba maisha sio tu kuna mbinguni na jehanamu. Hapana. Kabla tujaenda mbinguni au kabla tujaenda jehanamu, wewe ambaye leo hii uko una vibinti, uko unafanya umalaya, saa inakuja ambayo umalaya huo uliokuwa unaona leo ni burudani, utavuna matokeo mabaya sana katika uzinzi huo, katika umalaya huo, katika maisha uliyoishi. Kwa hiyo mimi natamani wewe miongoni mwa wenye akili nyingi. Ishi maisha ya kumcha Mungu. Simaanishi uwe na akili nyingi za kutafuta mali, hapana. Tafuta Mungu awe akiba yako ya thamani kuliko vitu vyote. Amen.